Na vile Lena ni msichana mzuri, msichana muombaji, msichana humble, mtu anajua mambo ya Mungu. Lazima nijue mambo yake vile nitaoa yeye. Hata kuanzia saa hii nitafikiria mambo yake.
Mike!
Robin.
Nini mbaya? Kwani kuna kitu inakusumbua ama ni nini?
Hapana. Niko salama.
Naona akili zako ziko mbali.
Unajua, najua mtu naye ni mtu wa kuwaza. Na mambo ni mingi ya kufikiria.
Kweli. Nilikuwa nakuuliza aje? Siku hizi unaendaga church wapi?
Church naendanga kwa hii kanisa ya Pastor Mercy.
Pastor Mercy?
Huko ndio naendanga maombi.
Pastor Mercy, Pastor Mercy.
The famous, the famous Pastor Mercy.
Ah, yule famous. Nimesikia habari yake. Kweli, kweli.
Pastor Mercy.
Nimesikia habari yake.
Huko ndio huwa naenda.
Hii, ako aje?
Ako sawa. Mimi nitasema maombi huko iko sawa.
Ako salama?
Na kanisa iko sawa.
Ako sawa? Ako na pancha, ako na pancha. Unajua lazima ulime. Unaona aje?
Ako sawa.
Unajua? Basi mimi venye naona tutakuwa tunaenda na wewe huko.
Tutakuwa tukienda na wewe.
Tutakuwa tukienda na wewe.
Mungu apokee sifa. Kama umekubali, yenyewe Mungu anafanya kazi.
Anafanya jambo.
Tutakuwa tukienda.
Wajua? Venye tu tulijuana pia, ni vizuri pia tukuwe tunashiriki pamoja, tukuwe tunaenda kanisa pamoja, tukuwe tunafanya vitu zetu pamoja.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Juu unajua sisi tumekuwa marafiki wa dhati.
Kweli, kweli, kweli. Sana, sana, sana. Na unajua kama kuna rafiki, ni rafiki ambao mnapigishana hatua na yeye. Unajua ulifanya jambo mzuri sana kunitafutia kazi. Na nikapata kazi na ninaendelea.
Mike, ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Mungu.
Yeah? Lazima, lazima, lazima.
Unajua tukikutana.
Lazima na mimi nikuingize huko katika hiyo kisima.
Kweli, kweli.
Na wewe pia tumtafute Bwana.
Lazima tumtafute.
Juu kazi sasa tushapata, sasa tutafute Bwana kwa bidii.
Tafute Bwana, tuombe, tuombe. Juu hata najua ile milango hii ni kidogo, ile ingine inaenda kufunguka. Tutaona Mungu ni zaidi ya hii.
Ni zaidi ya hiyo. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi naamini.
Alafu nikuulize Mike. Bado unaendaga ushago tangu utoke huko?
Ushago nimeenda mara kama mbili. Kama kuna kitu siwezi sahau ni wazazi.
Kwenda kusalimia wazazi.
Unajua wazazi ni Mungu wa pili.
Kweli.
Na usitake kukaa kama hawa vijana wanakuja huku. Mtu amekuja kutafutwa na wazazi kutoka nyumbani, mzazi ako na miaka 70, ametoka nyumbani kukuja kutafuta kijana, alipotelea kwa chang'aa, alipotelea kwa bangi.
Kweli. Kijana.
Maisha ilidhoofika.
Iliisha hivyo.
Usitake hiyo maisha. Na unajua tena ili uzidi kubarikiwa, lazima uangalie wazazi na ukae na wazazi karibu.
Wazazi lazima. Karibu. Lakini Mike pia.
Hata saa hii ile kitu nafikiria, nataka mambo ikiendelea hivyo, nitafute mahali nijengee wazazi karibu na mimi.
Kweli.
Nitakuwa nikikaa na wao huko.
Lakini Mike, nikuulize.
Yeah.
Najua sitaki kuuliza jibu.
Robi ni wewe.
Jibu ni ngumu lakini acha nikuulize tu. Unafikiria kupata watu lini? Unajua ni vizuri unaniambia. Yaani unakaa tu hivi juu.
Bado, bado, bado.
Naona umejipanga kila pahali.
Bado.
Cheki, kila kitu iko wow, wow, wow.
Eh?
Nakwambia. Tafuta mtu, ama uko na yeye nini?
Robin ni wewe.
Nini unanienjoy?
Lakini unanifurahishaga sana. Acha nikwambie ukweli. Nikiongea na wewe nasikiaga hata mind yangu iko sober.
Kweli.
Lakini mambo ya kuleta watu bado, bado, bado.
Kweli.
Unajua mimi ile kitu huwa nasema na huwa naombea sana. Huwa naomba mapenzi ya Mungu itendeke ama itimie kwa maisha yangu.
Kweli.
Hii mambo ya kujielekeza na kujiongoza, mimi huko nilitokaga.
Kweli.
So mimi nangoja wakati wa Mungu, na utakapofika mimi sitakuwa na budi kusema hapana.
Kweli.
Wakati wa Mungu ukifika, umefika.
Kweli.
Na hakuna jambo nzuri kwa maisha ya mtu kama wakati wa Mungu.
Sinakwambia Mike, ni kweli ukigojea Mungu anaenda tu akufungulia njia. Hata utajua atakuja aje.
Ni kweli.
Lakini utaenda upatane na maneno yako.
Ni kweli, ni kweli.
Utaenda tu hivi.
Kamata chai kabla ipoe.
Asante.
Mambo lazima ikuwe mzuri.
Wacha sasa mimi niende juu pia kuna nataka kukimbia kazini na wewe najua kuna pahali unaenda.
Kuna pahali nilikuwa naenda hii masaa. Although sijachelewa sana. Wacha nikufikishe hapo chini.
Nakwambia ni rafiki yangu.
Wewe ni rafiki wa dhati.
Sawa.
Wacha nikufikishe hapa kwa gate.
Asante.
Ili ukiseme huko kwani ni kwa wachawi ama ni
Ushinde vizuri.
Pia nao uwe na siku njema.
Ni sawa.
Sawa.
Ningekuwa na nafasi ningekusaidia.
Sawa.
Sawa, shinda vizuri eh?
Asante.
Sawa, asante.
Haya, bye Linus.
Bye.
Good day.
Good day.
Okay.
Mam, kwa heri, mi nimeenda kazini. Tutaongea mambo ya kurudi.
Linus, hebu kuja kidogo.
Yes. Yes, ma'am.
Leo kuna chama ya wamama nataka kuenda.
Yes.
Akina ninahitaji 1500. Uko nayo unisaidie nayo?
1000?
500.
1500. Pole, pole ma'am. Si acha nikuletee jioni nikirudi. Si unajua wewe mama nakuletangianga pesa. Si unajua mimi nakupatianga na kusaidianga.
Sawa.
Yes.
Wewe najua wewe kijana yangu huwezi ficha pesa.
Ni kweli. Asante. Nikikuja jioni nitakufanya hivyo, si ndio?
Sawa sawa.
Asante eh?
Tuonane jioni.
Mshinde vizuri.
Okay.
Asante.
Na kwani ni nini mama nafikiria? Inaonekana kuna kitu inamsumbua, lakini nitaenda kumuuliza. Sitamnyamazia, nitaenda kumuuliza nini ndio inamsumbua. Mam. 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 Mam, nakuita mam.
Ni nini?
Mam. Kwani kuna kitu inakusumbua?
Na nikikwambia chenye kinanisumbua utafanya nini?
Mam, si uniambie tu chenye kinakusumbua, pengine naweza kusaidia.
Nataka 1500. Kuna chama nataka kuenda ya wamama na sina pesa. Sasa utaweza kunisaidia?
Mam, si unajua nikiwa nazo siwezi kunyima. 1500.
Ndio nataka.
Mam, wacha nikuletee.
Uniletee? Mtu hata hana pesa. Huyu sasa hata anataka kuniambia ati ako na pesa, ako na pesa ametoa wapi? Ai, ama anapewa kwenye wanaendaga. Haya.
Mam, ndio hizi pesa. Hii ni 1000, hii ni 500.
1500.
Shika.
Huyu msichana ametoa wapi hizi pesa? Hebu nikuulize. Kumbe wewe ni mwerevu hivi? Nilikuwa nafikiria mnatoaga sote kanisani.
Mam, hata kama tunatoleanga Mungu, huwa tunatoa kwa hekima.
We! Hizi hata sio fake, ni original. Sawa, asante sana mwanangu.
Karibu mam.
Enda ukamalize kazi zako.
Sawa.
Sasa huyu msichana ametoa wapi hizi pesa zote? Hai! Hata huwezi mfikiria kanaweza kuwa na pesa kama hizi. Acha niambie. Lena! Lena!
Mam, niambie nikuje.
Hebu kuja.
Sawa.
Lena, hebu nikuulize mtoto wangu.
Yes, ma'am. Kwani kuna shida?
Hapana, hakuna shida.
Oh.
Hizi pesa ulitoa wapi?
Ai, mam. Hizi pesa nilipewa na kijana mwingine tulikuwa tunaenda na yeye church, akapata kazi huko Nairobi. Ndiye alinitumia hizi.
Ai, kijana mgani huyo?
Unakumbuka ule kijana wa Ngure? Ule wa pale karibu na pale mto, pale chini.
Kijana wa Ngure.
Eh, mam.
Ngure. Wapi hapo hasa?
Pale chini karibu na mto, mam. Hukumbuki Ngure?
Wacha kwanza.
Ule mzee anavaanga macho ine.
Huyo.
Na huyu kijana anaitwa nani?
Anaitwa Mike.
Mike? Na anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi Nairobi.
Nairobi? Kazi gani hiyo?
Mam, ni nini, kuna shida?
Hapana, nikutaka tu kujua mtoto wangu.
Anafanyanga kazi kwa kampuni fulani na hadi alipewa hadi nyumba nzuri sana.
Nyumba?
Nyumba mam. Kwa nini unaonekana ukiwa umeshtuka?
Hapana.
Oh.
We, fanya hivi, enda ukaendelee na kazi zako.
Sawa mam, ni hivyo.
Ni hivyo.
Sawa, asanti.
Sawa sawa.
Sawa.
Lakini Lena, hebu rudi hapa kidogo. Simu yako inaweza kuwa na moto juu nataka unisaidie nayo. Kuna mtu nataka anitumie pesa na simu yangu inaisha moto. Unaweza nisaidia na yako?
Mam, simu yangu nilikuwa nimecharge, kwa hivyo imejaa.
Okay. Sawa, hii yangu imeisha moto na hata nikasema ati nikupigiwa ama kutumiwa pesa itasimika kama hatujamalizana.
Mam, sinaweza kusaidia na yangu. Siwezi kunyima, wewe ni mama yangu.
Enyewe utafanya mzuri sana. Nisaidie na hiyo simu yako. Alafu unipatie pini namba yako ndio nikitumiwa pesa sita struggle kushinda nikitoa.
Sawa, haina shida mam.
Sawa sawa.
Sawa, nikuletee yangu.
Niletee.
Okay.
Niletee. Sasa hata sometimes nakosanga pesa ya chama na kumbe huyu ako na mtu anaweza kusaidia. Ngojea kidogo. Nakwambia nitamchanua. Huyu atakaa rada.
Mam, ndio hii simu nimekuletea.
Umefanya mzuri. Nebu nikumbushe hiyo pini namba, nimesahau.
Nilikwambia ni 0004.
04. Na sasa Lena, juu kijana wa kule ako na pesa hivi, si umwambie atutumie kidogo angalau tufanye ka shopping huku.
Hapana.
Wacha kushtuka.
Mimi siwezi fanya hivyo mam. Hata hizi zenye amenitumia sio mimi nilikuwa nimemuitisha.
Hapana, nilikuwa nataka tu ka ngiri 5, sio pesa mingi, 5,000. Hizo si ni kidogo sana, angalau tufanye ka shopping.
Hapana mam. Mimi siwezi muitisha.
Haya, shika hiyo unipelekee kwa moto.
Mam, Mungu atatubariki na njia ingine. Acha nikuwekea hii moto.
Sawa. Sawa sawa, wewe enda upeleke kwa moto na uharakishe.
Sawa mam.
Okay.
Haya.
Atubariki na njia ingine. Takuja kuchanuka wewe hunijui.